الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1444، katika darsa ya kitabu Hadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tuendelea na موضوع العفو عن الناس, kuwasamehe watu, na tulifikia قول المصنف حفظه الله، قال: إن العفو والصفح مقام عظيم ومنزلة رفيعة، وهو صفة نبينا صلى الله عليه وسلم وصفة أتباعه بإحسان. Jambo la kusamehe au kumsamehe yule aliyekukosea cheo chake ni kikubwa mno, bali ni katika sifa miongoni mwa sifa za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ndio sifa za wale waliomfuata kwa wema mtume sallallahu alayhi wasallam. Arhamkallah. عن أبي عبد الله الجدلي قال: سألت عائشة رضي الله عنها، قال: سألت عائشة رضي الله عنها عن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kabla ya kuizungumzia hadithi, kila mmoja wetu afahamu kuwa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ahsana an-nasi khuluqan. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mbora kuliko watu wote katika tabia zake. Tabia zake ndio bora kabisa. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyo katika hadithi nyingine, Aisha sema kana khuluquhu alquran, bimaana ukisoma Quran kila tabia njema iliyoamrishwa katika Quran ujue kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifika na tabia kama ile, na kila jambo ovu lilokatazwa katika Quran ujue kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mbali kabisa nalo jambo kama hilo. Kwa ukisoma Quran basi ujue yale yanayosifiwa kwa uzuri ndiyo tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yale yaliyosemangwa alikuwa akiyawacha na kuwa mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii adabu na akhlaq njema alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Allah ndiye aliyemuelekeza mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa na akhlaq kama hizi tukufu, na masahaba wakanukuu kwetu sisi tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa tumuona Abu Abdullah al-Jadali asema sa'altu Aisha radhiyallahu anha, nimuuliza Aisha radhiyallahu anha an khuluqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, muuliza kuhusu tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ay an sifati khuluqihi, maana ameulizia sifa za tabia yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na khuluq ni malaka, yani mtu akawa aweza kuyafanya yale mambo bila ya kujikalifisha, ni jambo ambalo yuko nalo daima. Kama mtu hii ishakuwa ni tabia kwake, Unaona? Sababu mtu lile jambo amelizoea, alifanya mpaka kwake yaona jambo la kawaida tu. Yawezekana mtu akawa lile jambo la kheri alifanya mpaka kwake yeye limekuwa ni jambo la kawaida tu. Na mwingine akaelekea katika upande wa shari, wal iyadhu billah, ikawa mpaka ile shari na ukosefu wa adabu kwake yeye ni jambo la kawaida tu, wala haoni kitu kikubwa. Wallahi, wakati mwingine unaweza kumwona mtu afanye jambo halifanani na binadamu mwenye akili kufanya, yeye habari ana, kwa sababu ishakuwa nini, tabia kwake. Sasa kama vile huyu katika hili jambo ovu imekuwa ni tabia kwake, kuna wengine katika mambo ya kheri imekuwa ni tabia kwao, yani amefanya kheri sana mpaka lile jambo lawa ni kawaida. Ndio khuluqi sasa, jambo ambalo mtu alifanya mpaka akilifanya yeye hajikalifishi, ni jambo la kawaida kwa hivyo haya mambo ya kheri na akhlaq njema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mambo ya kawaida, si kujikalifisha, ni mambo ambayo alikuwa nayo, maisha yake yako hivi, tabia njema kila wakati, alayhi salatu wassalam. Wa Aisha radhiyallahu anha katika kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalat lam yakun fahishan wal fuhshu al qubh, jambo lolote ambalo watu walikubuhi na kuliona ni baya, ovu. Wa kullu su'in jawaza haddahu fahuwa fahish, kila jambo ovu mtu akapita mipaka laitwa nini? Fahisha, jambo chafu, kupita mipaka katika uovu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo, ay lam yakun mutakalliman bilqabih aslan wa lam yakun fi tab'ihi, hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza maneno machafu aslan, wala haikuwa tabia yake alayhi salatu wassalam. Wala mutafahishan ay bitakalluf, lam yakun fihi alfuhsh la dhatiyan wala aradan. Ni kusema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa dhati yake hakuwa na uchafu wala maneno machafu wala tabia chafu, wala hakujilazimisha tabia ile. Maanake kuna wengine hujilazimisha tabia chafu, yani yeye hayuko hivyo lakini ajilazimisha. Nitawapeni mfano. Sasa hivi napenda kutaja hili jambo kwa sababu limeenea sana ulimwenguni, hili jambo la uchafu wa ukhanithi ambao walazimisha kufar watu wote wawe nalo. Kisha utawasikia wasema kuwa anzaliwa yuko hivyo, yani nafsi yake yamili katika ule uchafu. Sio tofahamiana? Kwani kwa mfano ni kweli, tuchukulie ni kweli kuwa mtu asema yeye amili katika ule uchafu kutoka azaliwe yeye, eti anzaliwa nafsi yake yampeleka kwenye ule uchafu. Sio mfahamu? Kwani hakatazwi basi? Si ataambiwa huu ni uchafu usifanye. Ule ni uchafu kama vile kuua ni uchafu. Hebu nikule kwa mfano, mtu amezaliwa nafsi yake ampeleka kuua watu, kisha aunde chama cha kuua. Lazima watu wakubali chama cha kuua, kwa sababu sisi tunzaliwa nafsi zetu zataka kuua tu. Kwa wao waua, uua yule, uua yule, atakubaliwa? Kuna mtu mwenye akili atakubali mtu anasema kuwa anzaliwa yeye fikra yake ni kuua? Mbona makubali ushoga basi na ukhanithi? Umeona? Hili ni janga la watu wachafu, walazimisha ili jambo kuwa lazima liingie katika mujtamaa wa kila mahali. Na wallahi walengwa wa kwanza ni Waislamu, nyinyi ndio mnaolengwa. Walengwa wa kwanza ni vijana wa Kiislamu, si mtu yote mwingine. Na wengi na wengi na wengi wakateleza. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hii ni tabia, hii ni tafahush, ni kuwa mtu ajilazimisha tabia chafu kama ile. Sababu kuna watu wajilazimisha. Hakuna mtu bwana, wewe unzaliwa mwanamume mwanamume. Na ndio maana hata ukifa baada ya miaka 100 watu wakija kutoa mifupa pale, hawatatoa mifupa waseme huyu mwanamke na mwanamume. Mifupa ya mwanamume yajulikana, mifupa ya mwanamke yajulikana. Sasa kuna wengine ati wao wakati na kati wajiita Sijui transgender au wabadilika, alikuwa mwanamume atakawe mwanamke, ama alikuwa mwanamke ataka kuwa mwanamume. Mimi sijui ufanya nini wao, lakini wasema kuna amalia wafanya upasuaji fulani wafanya, kisha iwageuka mke yule mume. Urongo mtupu, mume mume tu. Ndio nasema baada ya miaka 100 akija kitolewa mifupa, miaka 100 mingi 10 tu, ikitolewa ile mifupa kaburini, anzikwa mahali, ni mume ama ni mke, hakuna katikati bwana, hakuna awanu baina dhalika, we ni mume ama ni mke. Sasa angalia walipoingiza kuwa hawa wana uhuru wa kufanya hivyo, naona. Na la kushangaza, nchi inaotawala ulimwenguni katika kulisimamia hili jambo rasmi kama serikali ni Iran, ni nchi ya Iran ya Mashia hii. Ulimwengu mzima hakuna nchi imetawala namba moja katika kuwageuza waume wake, namba moja Iran. Mwanamke hawezi kugeuka mume, atageuka vipi sasa? Bandikwe vipi? Udongo ama nini? Haiwezekani. Sasa yule mwingine enda sijui enda kukatwa katwa huko, sijui enda kufanya nini, muhimu wafanya uchafu wao wanaofanya, kisha wasingizia kwa basi wakaleta mchezo. Juzi juzi kulikuwa na ule mchezo wa ulimwengu tena Olympic. Sasa hawa wakawa wajadiliwa waingie wapi, upande wa wanaume ama upande wa wanawake? Umeelewa? Si mliyataka wenyewe mkaingilia kazi ambayo haiwahusu. Basi wale wakasema sisi ni wanawake, tena wakasirika wakiitwa wanaume hao. Aweza kupiga makonde huyo, si mwanamume tu yeye. Alhasil wakaingizwa kwa wanawake. Sasa kwenye ndondi sasa, boxing ile, wache ile boxing ya kina mama, jamaa wapigwe mangumi, pigwa makonde kisawa sawa, ndume huyu mrongo tu mume, wallahi alazim mimi siwaambii mambo natunga. Ikawa sasa zungumza sasa, jamaa ishakuwa balaa, maana hawa warongo si wanawake. Wewe mwanamke nenda kafanye mazoezi utakavyo, utamweza mwanamume? Mwanamume amejengwa tofauti, Allah amemuumba tofauti mwanamume na mwanamke tofauti. Konde moja la mwanamume utalisikia wewe kama huyu mwanamume, huyu mwanamume, huyu si mwanamke huyu. Basi wakashinda bwana vitengo vyote. Kila mchezo ambao ni wanawake walioingia wao wanshinda wao. Wanawake sasa washtaki sasa, oh, mtuletea waume. Wenyewe hata kuitwa waume bwana, wakasirika wakiitwa waume. Tuwaweke wapi? Mtakuja pale pale kurudi kusema kuwa ni imma wewe umeumbwa ni mume au ni mke. Ikiwa umeumbwa mume wewe ni mume, ikiwa umeumbwa mke ni mke. Hii ni katika tafahush, kulazimisha ule uchafu, wala hukuumbwa nao. Hakuna anayeumbwa mchafu ati azaliwe huyu aelekea katika uke na yeye ni mwanamume. Si hivyo, kuna sababu pale katikati yatokea, na wengi wao ni kwa sababu ya kuupenda uchafu, tafahush. Sallallahu alaihi. Na vijana chungeni sana, chungeni sana, kwa sababu wallahi kufar, ukitaka kujua kama hili jambo walifanyia kampeni usiku na mchana, angalieni maraisi, watu ambao waheshimiwa katika nchi zao. Rais wa nchi ahojiwa na mwanahabari ambaye si chochote, pengine wewe hata humjui wewe jina lake, eti amwambia yule rais, wewe twasikia wapinga mambo ya uhanithi, wewe semaje kuhusu sasa ushakuwa rais, wasemaje? Wewe nani wewe? Lakini nashukuru bwana marais wa Afrika wetu, kila naambiwa angalia, nyinyi msotuuliza watu wanaandaa kule wafa Afrika, mkaangalia namna gani utasaidiana ili kuwapelekea chakula, watakupeleka uhanithi. Wanakuambia Waafrika wataka uhanithi. Mwafrika gani anataka uhanithi huko? Nani anakuambia? Mwanzo nani afikiria uchafu kama huo? Ujinga kama huo nani afikiria? Toketi chini wewe ukafikiria mwanamume mwenzako, wewe fikiria vipi wewe? Akili yako nzima.
Ana udhu kama wewe, wewe utaanza wapi wewe? Si mambo mengine ya ajabu hii. Wallahi alazim ajaib. Mimi nimemuona rais wa Uganda eti ulizo ile swali, akaangalia yule bwana akamwambia upuzi kabisa, uliza nini sasa? Nani atakubali vitu kama hivyo? Hakuna kitu kama hicho kwetu. Rais wa Kenya pia ulizwe hivyo hivyo. Ambia kinyume na kanuni, tena tuheshimiane bwana. Kanuni zetu ziheshimiwe kama vile nyinyi mheshimiwa zenu. Kama nyinyi mkubali kwenu mkubali. Yule rais wa Chechnya khurafi yule, na ukhurafi wake alivyoulizwa asema huko hakuna aliyewachwa. Angalia vile kampeni hapa, hakuna aliyewachwa. Yatafahashun fuhsh. Ambiwa wewe tusikia bwana kule kwenu kule Chechnya wakipatikana mahanithi wauawa, na kweli wauawa kule, hawawachwi. Wakijulikana fulani yule aleta mambo yake kijinga kijinga, ayotumia watu tu wammaliza, sababu nchi ya Kiislamu. Yule bwana amwambia sikiliza, kule kwetu hawako watu aina hiyo, na kama wako wachukueni nyinyi, si nyinyi mwapenda sana, wachukueni. Na si ndivyo wanavyofanya sasa hivi kufar waangalia nchi za Kiislamu. Kukiwa kuna kijana ataka kukimbia kwa sababu ya uhanithi kwa mfano, wamchukua kisha atawekwa kwenye vyombo vya habari, itangazwe kijana Msuudi ankimbia nchi yao, sasa nkubali kuwa khanithi, wafurahi nani, raha kwao kabisa. Yani yule ndio kama advertisement kwao. Hawaangalii watu werevu wenye kutaka kusomea labda pengine sayansi, wao wataka makhanithi khanithi. Kuna yule mtoto wa kike mmoja eti ana waume wawili, mume mmoja kafiri, mume mmoja Muislamu. Sasa the youth ndio mtuonyesha sisi kuna mume hapo kweli? Yani wanalazima ule uchafu kuulazimisha kwa wanadamu. Na wewe ukilala, wallahi kuna watu mimi nashangaa Waislamu, yani wewe hukai chini ukafikiria kuwa kuna kufaru wa kupangia wewe. Na ndio maana wakati mwingine kama waalimu, ukimwona mtoto yuacheza huwa ya kutia hasira sana. Maadui wa kupangia wewe. Wewe usoketi ukasoma dini yako ili uwafundishe watu, wewe wafanya mchezo. Na pengine mzazi wako amekupa kila unachokihitajia ili ukae chini usome, kisha ufanye mchezo ya adui yako halali, wewe walala. Kwa watu wafungue macho, haulai yuhibbuna alfuhsh, ule uchafu wa upenda na waulazimisha kwa watu kwa kila mbinu, kila mbinu. Leo mpaka inkuwa nasikia wachezaji mipira pia walazimishwa kuvaa mkononi vile vibandi vya rangi ya kuonyesha kwa yeye anaukubali ukhanithi. Jamaa na anayekataa hivyo vita atakavyopigwa atajuta. Ulimwengu wapelekwa na mahanithi nini? Yani kuna mahanithi fulani wanketi mahali fulani ndio wanaopeleka peleka mambo nini? Hawashindwa kuelewa. Yani kila mahali kumelazimishwa mambo kama haya machafu. Wallahi hatari sana, hatari wallahi. Kuna haja kubwa sana ya wazazi kuwafundisha watoto wa kiume kuwa waume na watoto wa kike kuwa wake. Kweli kabisa. Ukizubaa mzazi, na haya mambo yazungumze wazi ha? Kuna wengine wajua mwanangu enda hivi, wajua mwanangu enda hivi. Wale hawajaona mwanangu wala mwanangu, wao zungumza moja kwa moja. Mwambie mwanangu kuna mambo ya kihanithi, chunga wazi wazi. Ukimwona mtu akufuatafuata na maneno maneno ya kijinga, njoo niambie, usikubali. Haraka haraka kimbia useme. Na ukishasikia kuna kijana fulani mambo kama makofi kama ili matatu hivi mpaka rudi sawa sawa, hajua nishajulikana. Komesha kabisa mambo. Ukienda kulia, uenda kushoto, watoto watapotea. Watu waovu wamekaa chini, kazi yao kuwapangia namna gani watapoteza vijana, na wengine maskini hawajui. Chunga sana. Turudi hapa, wala mutafahishan wala sakhaban fil aswaqi, ay lam yakun sayahan yarfa'u sawtahu fil aswaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa mpiga ukelele, apiga kelele masokoni. Kuna watu wakifika sokoni kule Bei fulani wewe nenda sokoni pale utajua maana ya maneno. Kuna watu kazi yao kupiga kelele tu, kunadi tu kwenye soko. Na siku hizi wa mvua mbino unaona napiga kelele nachoka. Kuna spika moja ya rekodiwa tu. Dawa ya mende shilingi 20, dawa ya mende shilingi kishawekwa. Wewe wasikia sauti tu, dawa ya mende, dawa ya mende. Ukipita huku dawa ya mende, dawa ya kila uendako dawa ya mende. Basi kuna madawa kuwa wadudu wote, panya nini. Ushasikia nafikiri eh? Basi kelele zile zimo wapi? Sokoni. Kenda sokoni piga kelele. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo kabisa, mpiga ukelele sokoni la. Aisha sema wala sakhaban fil aswaq wala yajzi bis-sayyi'a as-sayyi'a walakin ya'fu wa yasfah. Hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimlipa mwenye kumfanyia uovu uovu, bal wacha kumlipa uovu, wayafu anhu, yumsamehe yule aliyemfanyia uovu alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala ashamwambia katika Quran, fa'fu anhum wasfah inna Allah yuhibbul muhsinin. Ashaambiwa katika Quran, wa kana khuluquhu alquran, fa'fu anhum wasfah, usamehe basi, upuuze, wachana nao. Allah yuwapenda wale wenye kufanya wema. Na hii hadithi hapa yaeleza baadhi ya sifa za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi hivyo mtume sallallahu alaihi wasallam ana sifa nyingi sana nzuri, bali ukiandika mausua katika akhlaq, ukienda kwenye mausuat zile encyclopedia imeandikwa kwa ajili ya kuzungumzia akhlaq, zile akhlaq zote zilizozungumzwa pale anayetawala ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna tabia utahitaji isipokuwa utampata. Nikupe mfano, kuna bwana mmoja katika masahaba kabla ya kusilimu aitwa Da'thur. Huyu bwana siku moja katika safari zake Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, kila mmoja amekaa chini ya mti wake pumzika mchana. Akaja mpaka alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala chini ya mti. Akachukua upanga wake akamwamsha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, man yamna'uka minni ya Muhammad, nani atanizuia mimi nisikuue wewe ewe Muhammad, niko na wewe hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia akamwambia Allah. Yule bwana akatetemeka, ule upanga ufanya nini? Ukaanguka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauokota. Akamwambia haya, mfano wewe ni wewe, mfano ni wewe na mimi, umfuatwa na mtu akakwambia hivyo, kisha ule ankosea tu ule upanga ukateleza, utamfanya nini hapo? Hakuna salama hapo. Anza hapo mbele mbele huko, hata ukimaliza anaanza yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia, man yamna'uka minni ya Da'thur, ha sasa ninao mimi upanga, nani atanizuia mimi nisikuue wewe sasa? Sasa yule alikuwa katika shirki, sema la ahad, hakuna mtu. Qala afautu anka, nishakusamehe bana, nenda zako, nenda zako. Qala ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Subhanallah, angalia. Bali katika siku ya Hunain, nenda kasome katika Ghazwat Hunain. Ghazwat Hunain na vita vilivyokuwa vimechacha. Nimsahau jina mmoja katika masahaba kabla ya kusilimu, yeye amechachia ataka kuelekea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika vile vita, famasaha an-nabi sallallahu alayhi, Mtume sallallahu akamfuta. Ama ana laka an tatuba ila Allah, au kama qala, haijafikia wakati ukarudi nyuma ya akhi, mpaka lini utampiga vita Allah na mtume wake? Yule bwana hapo hapo kwa maneno hayo tu akasilimu, akageuka hapo hapo akawapiga wale wengine hapo hapo, ageuka yuko katika jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, awapiga vita watu wake alikuja na wao. Na mifano kama hii iko mingi.
Anas radhiyallahu anhu aeleza tukio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiletewa sadaqa yutoa. Siku moja akaja bwana mmoja bedui akamshika ukosi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nguvu sana, na alikuwa amevaa nguo ile hashia kama mfano wa kola ile nzito, ikatoa alama katika shingo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mweupe, ikatoa alama kwenye shingo yake. Amwambia, murli min hadha almali ya Muhammad fa innahu laysa min malika wala min mali abik, hii mali yako ama babako wewe, waambie wanipe hao. Basi mtu huomba hivyo na kushika na matai. Wewe unajua ukishaona kama hivi, hebu jiweke wewe sasa. Mfano kuja mtu amekushika hapa kwambia sasa wewe utatoa zile senti, si za babako wala si zako, na wewe labda umewekewa mahali waaminiwa kuwa wasimamia mali. Sikwambii zako, maanake ataruliwa makofi. Zako utampiga makofi hapo hapo, na kwambia uwekewa mahali mali wewe wasimamia. Amekuja mtu katika kukwambia utoe, amekushika koo, kwani ndio yopata tena huyo? Mwanzo atatandikwa hapo, mwanzo atafanywa hivi, watakuja wale kule kwetu waitwa vichuzi wako, watampiga yule mtu mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, fatabassama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatabasamu, bi abi huwa ummi sallallahu alaihi wasallam, akatabasamu. Kisha akaamrisha apewe, mpeni bwana, kila anachokihitaji mpeni. Akapewa huyo, akaondoka. Hali nani weza? Allahu akbar. Ukiambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwingi wa kusamehe watu, basi namna hiyo. Na hii ni mifano michache nimewapa namudhaj za kuonyesha alikuwa vipi mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika khuluq kama hii. Na sisi tujaribu, ni zito, ni nzito, lakini mtu ajaribu kwa kadri ya vile Allah atamwezesha amwige Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hii hadithi ni fupi hivyo, lakini nimezungumza kwa urefu sana. Nafikiri nitakwamia hapa tu. Tosha. Kesho tutasoma sana kidogo. Naweza kusema laini tatu hizi. Kwa sababu kulikuwa na lingine nilikuwa nalilenga kulizungumza. Alhamdulillah tumezungumza. Mmenielewa nafikiri inshallah. Lakini hii inayofuata hadithi inshallah tutateremka zaidi inshallah. Na malengo si kumaliza, malengo zaidi ni kupata ile faida inayopatikana katika maandiko yaliyoandikwa hapa katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.